Naam. Katika zile ambazo ni pita pita za kwangu, kaenda katika maeneo kadha wa kadha na nikakumbana na mambo kadha wa kadha katika zile ambazo ni pita pita za kwangu. Na kidogo basi niruhusu nianzie kule ugaibuni. Nilivuka milima na mabonde nikaenda kule ugaibuni, na yale ambayo yaliweza kutokea ni katika eneo moja la kule linajulikana kama Dublin kule Ireland. Unajua kule Ireland, Inasemekana kwamba kuna mwalimu mmoja mwanamke mwenye umri wa miaka 26 amefungwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Huyu mwalimu alifanyaje? Mwalimu yasemekana kwamba eti kwa sababu shule watu waendi shuleni, akaamua kuelope, kuhepa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 16. Aliamua, sijui kama alimuoa ama aliolewa na huyo kijana, sijui, lakini akaamua kupotea na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16. Naanza kujiuliza pale, mara nyingi tumejua wanaume ndio wana vitabia kama hivi, lakini basi yameanza kushangaza. Majuzi imekuwa Kenya, ndio hiyo sasa imeenda mpaka kule Ireland, kule Dublin, kule Ireland, ambapo basi nasemekana kwamba huyo mwalimu alipatikana, na kwa sababu huyo kijana ako under age 16 years amefungwa kifungo cha mwaka mmoja. So sijui kama kazi bado ako nayo, corona bado itafanya bado abaki na kazi ama kazi itaisha, sijui. Nikatoka kule Ireland nikavuka mpaka hapa Kenya, nikaenda eneo la kule Kirinyaga, kule Mwea, kule Kirinyaga. Ambapo basi juhudi za jamaa mmoja wa hapa kufika mahali kuambia yule msichana ambaye amekuwa naye, unajua watu wanachumbiana alafu kisha wanaoana. Kwa hivyo ndugu mmoja akawa katika uchumba na msichana mmoja na wakaamua kwamba wanataka kuoana, lakini masharti ambayo alipewa na huyu dada, nafikiria kina dada tusikize kwa makini, ambapo msichana alimwambia ndugu, maana si watu wameokoka eti, lakini akamwambia na so and so unataka kunioa? Yes. Jambo la kwanza, acha ulevi, acha miraa, acha, yani akampatia terms and conditions. Wanasema terms and conditions apply. TC, terms and conditions apply. Kwa hivyo sijui kama mwanaume ataadhia tu ama haya, wewe ulipewa masharti ulipokuwa unataka kuolewa ama ulipofika umri wa kuoa ama kuolewa. Haya, tafakari zaidi juu ya hayo. Haya, niachie hapo, utajibu hapa kwenye jumbe kwenye mtandao hapa na kwenye SMS hapa studioni. Na nikavuka nikasema hapana, wacha nitoke kule. Nikaenda eneo la Kitengela kule Kajiado, ambapo kule Kitengela nasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye basi walipatikana, niliwapata wakigombana, dada wawili, two sisters. Mtu mmoja anasema dada kukorofishana rahisi, lakini basi nikiangalia nikasema by the way alikuwa na right. Huyu dada anasema kwamba dada yake huyu wote wameolewa, kila mmoja kwake, lakini akawa amekasirikia dada yake mmoja. Kisa na maana, huyu sister yake kazi yake ana mume, lakini si mwaminifu kwa mume wake. Kazi yake ni amekuwa akiruka njia hapa na pale tu, yupo hapa pale, hapa kule. Akamwambia no, hiyo tabia utaacha. Utaacha hii tabia, tabia gani hii? Kwa hivyo akawa anamgombanisha, anamwambia huwezi kuwa akiruka njia hivi, utapata ugonjwa, unaharibu ndoa yako. Nafikiri tungekuwa na masisters kama hao, ndoa zetu zingedumu, na mabrothers kama hao. Ambie mwenzako ukweli, wacha kuficha. Mwambie hii kitu nafanya mbaya, ni ushetani, riswa. Anyway, at least alikuwa anamsaidia. Wacha nimalizie katika eneo moja ambako nilifika kule Ingo, inaitwa Lubinu kule Kakamega. Watu wa Lubinu kule Kakamega, ambapo si kuna mwanadada mmoja hapa aliolewa hapa, alijipata pabaya mumewe na kaka zake walipomlaumu. Yani unajua walifika mahali mtu akafika mahali wanalaumu dada kwa nini? Alifika mahali walikuwa wanaenda wamekaa pamoja kwa muda kidogo, na mama akasema juu mko pamoja, fanya hivi, kuja ukuje kwangu ili tuongee kuhusiana na mahari. Huyu jamaa akachukua ndugu zake wawili wakaenda kwa kina dada. Kwenda huko mama akasema unajua kwa sababu msichana wangu amesoma sana na vile vile ana kazi nzuri na mmeoana mmekaa pamoja, kwa hivyo nataka mahari, na mahari yenyewe isikuwe chini ya milioni 2 na isikuwe pia inapungua ng'ombe 10. Unajua ukisikia ng'ombe unajua ni mtu wa kutoka wapi. Yaani milioni 2. Ndugu akatoka hapo akamwambia jamaa, wewe ndio umeenda kucollude, wewe msichana umecollude na wazazi wako ili mnigonge pesa. Milioni 2, ng'ombe na kadhalika. Ni kuuza ama sasa ingekuwa wewe ni mzazi wako anaitisha milioni 2 ndio olewe, ama ameona huyu boy ana pesa. Haya, sijui yafaa tulipe mahari ya milioni 2 kina ndugu, tunalipia kina dada milioni 10, milioni 20 ama haya. Tafakari zaidi ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii. Kwa wale wenye kwenye redio tafuta tu Victor Mandala pita pita za kwangu, alafu subscribe pale moja kwa moja. Na kwa yule ambaye anatizama video hii na kusi hivi, hapa chini ya hii video kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe kwa channel hii. Jaribu kufanya mambo mbili hapa. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe hapa, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kwa yule ambaye anatizama, Video hii. Hapa chini ya hii video kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe hapa na share, tuzidi kupeana raha, au sio? Tujuzane mengi. Sijui kama kwako kulipa mahari ya milioni 2 is it okay? Kama msichana amesoma inamaanisha kwamba alipe mahari zaidi? Sijui. Katika Pitapita za kwangu hapa chini kuna neno subscribe. Subscribe, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Na ukisha subscribe kuna alama ya kengele, click ndio uweze kuwa notified kwa email kwamba tumeweka ujumbe mwingine mpya kwenye mtandao. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe na uclick hiyo kengele na moja kwa moja tuzidi kusemezana zaidi. Na ukisha subscribe, in case uulizwe sign in, you sign in with your Gmail account. God bless you. Victor Mandala hapa, Pitapita za kwangu.